Ameleta wokovu pa. Ndiyo maana hakuna mtoa
Kwanza
ambaye alikuwa chuo
mama naye shaweka mahubiri hapa, sijui nimweke chumvi nyingi hapa, chumvi nyingi hapa.
nimesema ana nidhamu kwenye sadaka.
Au basi. Kwanza sasa hii dawa naiweka wapi?
Hayupo ambaye leo kesho maskini, hicho kitu hakipo, hicho kitu hakipo, wala usikitafute kwenye tajiri.
Na mganga alisema niweke sebule, lakini sionwe.
Nenda kaangalie tabia yake ya kiroho mbele za Mungu, uchunguze
Baba naweza akaiona hapa mama hapa. Sijui niweke hapa, sijui niweke hapa.
kwa nini inakuwa hivyo. Nimekufundisha leo kwamba mwili na
Itaonekana. Akija kupunguza mziki hapa, je kuweka mziki hapa
adhimisha, kuadhimisha ni kufanya cha ajili ya mimi niliyepo sahihi.
Mama anapenda kwa hivi hivi. Basi.
Shiriki kwa hofu, shiriki kwa toba, shiriki kwa unyenyekevu, kwa kuvunjika kwa ndani.
Niweke hapa. Safisha.
Tani shiriki jamii. Mimi nakwambia, nakufundisha maisha, sio habari za kufunga.
Kaka.
Ndogo wangu.
Abe kaka.
Ushakuja nani?
Shikamoo kaka.
Mahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mera mera. Usharudi saa ngapi?
Nimerudi muda sio mrefu.
Na mama.
Mama nimemwacha nyuma anakuja.
Hujaona kitu chochote?
Hakuna kabisa dawa ya makosa ila damu yake Yesu. Hodi, hodi wenyewe.
Karibu.
Wow.
Dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Shikamoo dada.
Marahaba za uzima.
Ngoja nikuletee kiti nzuri dada, za huko nilikotoka.
Jamani huku kwema.
Jamani dada, nimekukumbuka mwenyewe.
Yaani
Umepotea damu.
bwana nimerudi.
Karibu.
Asante. Za siku nyingi.
Nzuri dada.
Upo?
Nipo. Ngoja nikupokee.
Asante.
Karibu nikuwekee mkoba wako ndani kwanza.
Asante.
Karibu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Za huko ulikotoka.
Salama.
Za siku nyingi.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Jamani.
Ndio.
Umeenda umeng'aa huko.
Tena. Lakini nilikuwa kwenye mkutano. Tunashukuru Mungu.
Umeishaje mkutano? Nimepata taarifa.
Kwa kweli mkutano umeisha vizuri.
Mimi nilishindwa kwenda.
Tulimuona Mungu. Yaani kwa kweli tulifaidi.
Hongereni. Unajua mume wangu alivyokorofia. Ningeenda, ningerudi sijui ingekuwaje. Lakini afadhali nimeenda, mmetuwakilisha, tunashukuru.
Hamna shida, lakini tuzidi kumwombea.
Tutamwombea Mungu atambadilisha.
Umeona eh? Sasa mimi nimekuja. Nimejaribu kumtafuta mwinjilisti. Sijui labda ulimuona?
Yaani dada, mimi hizo taarifa za mwinjilisti ninazisikia.
Umemuona muona hapa
Sijajua hata mimi sina taarifa kamili, lakini hata mimi na siku simuoni. Watu wanaongea amepotea, amepotea. Sasa nashindwa kuelewa. Na mimi pia nimejaribu kwenda hata nyumbani kwake pale, lakini sijamkuta.
Hebu tujaribu tuhakikishe. Tujaribu tena tusikate tamaa.
Yaani hata sijui atakuwa ameenda wapi. Na nasafirije bila kutoa taarifa, atakuwa pale kanisani.
Mimi mawazo yangu, unajua sisi tupo kwenye ulimwengu huu, lakini kuna vitu vingi ambavyo huwa tunashindana navyo bila kujua. Mimi naona kwamba tungeingia kwenye maombi ili tumshirikishe Mungu, Tumuite Mungu ili kusudi kama kuna chochote, ili Mungu mwenyewe aweze kusimama kwa ajili ya mwinjilisti, kwa sababu sio kawaida yake.
Kabisa. Na hicho ndio cha muhimu dada, maana hatuwezi. Tumeshajaribu sana kuulizia humu, kila mtu haelewi, kila mtu yaani sijajua amepotea kwenye mazingira gani, sielewi. Mwinjilisti hawezi kuondoka tu bila taarifa dada.
Ni kweli.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Yaani cha muhimu ni kuomba tu Mungu kwa kweli, tupange tu siku tukutane au tupange tu siku kwamba siku fulani tunafunga tunaomba kwa ajili ya mwinjilisti wetu. Mungu atende huko huko aliko afanye mambo yake.
Mimi uko vizuri.
Kabisa. Maana tutachoka.
Mimi nahisi tuchukue walau siku mbili tufunge. Siku mbili tufunge kavu ikiwezekana.
Kabisa.
Siku mbili kavu lazima tutapata majibu. Na baada ya hapo sasa, Mungu wetu ni mwema na mwaminifu.
Hata jibu.
Ni kweli. Kwa hiyo tufanye Alhamisi na Ijumaa, tuzamie hizo siku mbili.
Hakuna shida mimi, niko tayari.
Amina. Nimefurahi kusikia hivyo.
Usijali dada. Tupo.
Niambie.
Mimi nipo tu ndugu yangu.
Jamani, baba bado hasemi hata kwamba
Atasema nini? Yupo tu vile vile. Lakini hamna namna, inabidi tuendelee kumwombea hivyo. Mungu naye atambadilisha. Mume wangu mimi huyo alivyo mkorofi.
Mungu ni mwema.
Mungu tu amsaidie.
Mungu ni mwema.
Ndio hivyo dadangu, tupo.
Asante.
Karibu tena.
Nashukuru. Mimi kilichonileta ni hicho.
Maskini longu imeniuma mimi kupitwa na huo mkutano.
We, nakwambia huo moto. Mimi naona niwaache.
Jamani, karibu tena. Ngoja nikuletee mzigo wako.
Nikuache niende kidogo, maana baadaye nataka niende ibadani.
Naweza nahisi nitakuwepo jioni.
Itakuwa ni jambo la heri sana.
Itabidi tu niangalie nafasi. Najua mume wangu atakuwa kwenye majukumu muda huu. Maana nasali kwa kuibaiba dadangu.
Mungu ni mwema, ipo siku atafanya.
Atafungua nje.
Basi Mungu, asante, ubaki na amani.
Dada karibu tena. Sawa, tutakutana baadaye huko ibadani.
Asante.
Ah, dada karibu.
Haya, bye.
Haya.
Ubarikiwe.
Amina dada. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna
Aya. Nani ananiharibia muziki wangu ba?
wewe ni Baba yangu, waweza yote.
Tayari.
Hakuna
Hivi hebu hasira shuka kwanza.
kama wewe.
Hasira shuka nisiue nikaenda magereza.
Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya neema yako, umekuwa pamoja na mimi katika safari yangu. Umenisimamia Mungu Baba katika safari nzima, umekuwa mwema sana.
Hivi huyu mwanamke mimi nimfanye nini huyu?
Nakushukuru kwa sababu ya neema, asante kwa Mungu Baba, kwa wageni wako ukapate kusimama, ukapate kunitendea, ukapate kuonekana kusimama.
Yaani leo siku ya leo leo tu naanza ku Ai.
Nenda kinyume na nguvu za giza zikapate kushindwa katika jina lako.
Sasa kocha kwanza amalize kuongea na huyu anayeongea naye.
Basi neema yako ya mkono ukapate kusimama mfalme wa amani. Najikabidhi mikono mwako mimi na familia yangu, ukapate kusimama pia kwa ajili ya mume wangu, ukapate kuongoza katika kila kitu. Neema yako ukapate kusimama, neema yako mkuu mfalme wa amani.
Yaani hata ukateshi. Eh bana wewe. Eh.
Asante kuonekana.
Yaani wewe halo, wewe mke wangu unaongea na nani?
Nilikuwa naomba mume wangu.
Unaomba? Ile maana sasa hapa pamekuwa hapa pamegeuka kwa mchungaji, sio?
Lakini
Nina kuswalika swali. Hapa hivi pamegeuka. Mimi naona wewe. Wewe uliondoka kwa ajili ya nini?
mume wangu naenda tu kusalimia ndugu zangu.
Yaani mimi nishakwambia mimi mwenyekiti hapa. Mwenyekiti. Vigezo na masharti na kuzingatiwa vinatakiwa.
Lakini mume wangu, hata kwenye kazi yako pia unahitaji kuwa na Mungu. Nahitaji kukuombea mume wangu.
Mimi mwenyewe natembea na Mungu. Masuala ya kunipigia kelele Mungu ananijua. Unanipigia kelele ili weje?
Lakini nilikuwa naomba tu.
Sasa nisikilize. Sawa? Nakupa masharti haya. So useme mangapi bana wewe?
Mawili, mawili mume wangu.
La kwanza, ukijua mimi kwamba ni mume wako, sawa? Inatakiwa ufuate sheria na taratibu za humu ndani. Hapa hakuna kuomba, hakuna kupiga simu makelele nini, Mungu anajua. Unaona? Alafu sharti la pili, ukiona kwamba bwana mimi nakubana sana, unabeba mizigo yako, unaenda kwa mchungaji.
Hapana mume wangu.
No is no. Yes no. Sawa? Aya, kaendelea na kazi zako. Yaani ndo leo tu, ndo leo tu. Nasikia makelele unaniharibia muziki wangu hapa. Hivi wewe unapiga makelele bora hata ungecheza muziki kama huyu. Unaona raha ya kucheza muziki? Njoo basi hapa mke wangu. Au basi sasa. Basi bana.
We kijana, nilikupa nafasi ya kuondoka kwenye himaya yangu, ila inaonekana umekuwa kaidi. Kwa maana hiyo basi, adhabu utaipokea.
Mtakatifu Mungu mwaminifu, ninasema asante kwa ajili ya saa hii. Tazama Bwana, umekuwa pamoja nami tangu asubuhi mpaka saa hii. Baba, ninasema asante.
We kijana, fanya kazi yako.
Ninatuma mkono wako wenye nguvu, uweza na mamlaka, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ninatuma mkono wako wenye nguvu, uweza na mamlaka.
Kabla hujatekeleza kazi yako, mimi naomba niondoke, ili nikiwa narudi nikute umekamilisha.
Wewe kijana, unakaidi maneno ya mkuu. Unakaidi maneno ya mkuu.
Baba, onekana Mungu mtakatifu, onekana Mungu mwenye nguvu. Ninatuma uweza na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango yote ya shetani.
Hata nikifa nitakufa nipo kwenye kazi ya Mungu.
Unasemaje wewe? Bado unataja jina la Mungu kwenye himaya yetu?
Nyie hamna himaya katika dunia hii.
Wewe kama nani?
Mwenye himaya.
Tulia wewe. Weka shingo yako vizuri.
Baba, onekana Mungu mtakatifu, onekana Mungu mwenye nguvu. Ninatuma uweza na nguvu na mamlaka.
Unaita jeuri? Sasa wewe leo unakufa. Mungu wako yuko wapi sasa? Mungu wako yuko wapi?
Mungu siku zote anakuaga na mimi, atanisaidia tu baba, hata kama nikifa